Huenda sio kila Mtanzania ambaye anajua kwamba ni mkoa gani ambao unaongoza kwa baridi kwa hapa Tanzania. Kila mtu anaweza kawa na neno lake au kila mtu anaweza kawa na jawabu lake, ila kupitia Cruz Mastory leo hii nakuletea listi ambayo imefanyiwa uchunguzi, imechambuliwa na imedadavuliwa, ambayo imekupangia mikoa na sehemu ambazo zinaongoza kwa baridi zaidi kwa hapa Tanzania. Na hii sehemu ya kwanza, basi usijaribu kukaa, huenda unaweza ukafa kabla ya wakati wako. Kwa kupata stori kama hizi na video kama hizi, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama Cruz Mastory. Subscribe leo ili uweze kupata mambo mengi zaidi. Haya, twende kazi kwenda kujua, je, ni mikoa ipi au sehemu ipi ambazo zinaongoza kwa baridi zaidi kwa hapa Tanzania. Nafasi ya sita imeshikwa na Marangu kule Kilimanjaro. Marangu Kilimanjaro ni sehemu ambayo ina baridi ya kati, na haya naongelea maeneo ya nyanda za juu kaskazini ambayo yana baridi za kati. Hapa naongelea mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro umeundwa na miinuko, yani ni milima mbalimbali ambayo imeunda mkoa huu, yani ni mkoa ambao uko tunaweza tukasema uko kilimani au uko juu zaidi, na huku wanapata baridi ya kati ambayo inawezesha kuishi binadamu na vilevile hata wanyama kuishi na kujihusisha na kilimo ambacho kinasapoti sehemu ya baridi. Na hii ni sehemu nzuri sana, hata watalii wanapenda sana kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya baridi yake ambayo haiko tofauti sana na nchi za wenzetu. Ila nafasi ya tano imeshikwa na Karatu. Karatu iko Ngorongoro. Wote tunafahamu kwamba Karatu ni sehemu ambayo ina muinuko na vilevile ni sehemu ambayo ina baridi vilevile, na baridi la huku limetokana kwa ajili ya milima ambayo ipo Karatu. Na kama unafahamu Ngorongoro, hadi kuna hifadhi ya Ngorongoro, hii kiukweli imebarikiwa kuwa na miinuko na milima. Na tukumbuke tu bwana, baridi linasababishwa na muunuko au miinuko ambayo iko juu zaidi ya usawa wa bahari, yani imeenda juu zaidi. Hiyo ndio inasababisha kwamba sehemu kuwe kuna baridi kali au sehemu iwe na baridi tu la kawaida. Ila tukienda nafasi ya nne, nafasi ya nne imeshikwa na Tukuyu. Tukuyu iko Mbeya. Tukuyu by the way ni wilaya ya kule Mbeya. Tukuyu kuna baridi sana, ambapo baridi yake imekuwa kali kiasi kwamba kusababisha ukungu mwingi, na baridi yake ni ya kudumu. Tunavyosema ya kudumu, inamaanisha ni baridi ya mwaka mzima. Na mimi nishawahi kuishi kama mwezi mmoja Tukuyu, kikweli niliweza kuthibitisha baridi inayosemewa, yani kikweli ni baridi kiasi kwamba hata kitu cha moto, maji ya moto unaweza ukayaona ya baridi kwa sababu uko sehemu ya baridi. Tukuyu ni sehemu ambayo ina baridi sana, na katika mkoa wa Mbeya tunaweza tukasema Tukuyu ndio sehemu namba moja yenye baridi kuzidi mkoa mzima, yani mkoa mzima wa Mbeya Tukuyu ndio inaongoza kwa baridi. Nafasi ya tatu imeshikwa na Mufindi. Mufindi iko Iringa. Iringa, watu wa Iringa najua Wahehe wanapajua Mufindi vizuri. Mufindi baridi yake inasababisha uvae koti kila siku. Yaani Mufindi kuna baridi kiasi kwamba italazimika wewe uvae koti kila siku, manake bila koti huwezi kutoboa. Yaani huku bila koti hutoboi, yani huwezi kuishi kwa sababu baridi lake ni kali mno. Na Iringa kweli ni mkoa mmoja wenye baridi sana. Najua watu wa Iringa Mufindi tukiongelea wanajua kabisa je, baridi lake likoje, na wengine wanapaita kuna sehemu inaitwa Makambako, nayo huko huko Iringa ni sehemu ambazo kikweli baridi lake linatishia hata usalama. Hii ni nafasi ya tatu imeshikwa na Mufindi Iringa. Iringa ni mkoa wenye baridi sana. Je, nafasi ya pili itakuwa imeshikwa na mkoa gani? Nafasi ya pili imeshikwa na Njombe mjini. Ni mkoa wa Njombe ila Njombe mjini. Njombe mjini bwana, kuna baridi la kuvika mablangeti mchana. Tunaposema baridi ya kuvika mablangeti mchana, tunamaanisha ni baridi ambalo yani siku nzima, haijalishi ni mchana jua kali au ni usiku, baridi ni kali mno kiasi kwamba itakulazimu wewe uvae koti, na huku hata uwe mbishi vipi lazima utavaa, kwa sababu baridi lake limekuwa kali kiasi kwamba linaweza likakupausha, yani ukajikuta unababuka. Na huku wanangu wa wese au watu wa mafuta, huku bwana utapaka sana mafuta, yani kumaliza mafuta kwa kupaka tu huku ni jambo la kawaida, kwa sababu baridi ya huku ni kali sana. Tukumbuke bado tuko Njombe. Na vilevile, je, nafasi ya kwanza imeshikwa na mkoa gani? Nafasi ya kwanza imeshikwa na Makete. Makete ni wilaya ambayo iko Njombe. Sasa Makete ndio imeshika nafasi ya kwanza.
Makete kuna baridi kali mno, na baridi la huku linafikia hadi nyuzi joto 2 hadi 5. Tunavyosema 2 hadi 5, naongelea ile baridi ya kwenye friji ile 2 hadi 5. Na watu ambao wamebahatika kuishi huku kweli, Makete ni sehemu ambayo inaongoza kwa baridi kwa Tanzania nzima, kwa sababu cha kwanza iko milimani na mchana huwa inafunikwa na ukungu au na mawingu ambayo yanakuwa yanashuka chini, na vile vile baada ya hapo, na kitu ambacho watu wasiokijua wa Tanzania kwamba Makete ni sehemu ambayo hakuna mbu. By the way, hakuna mbu wala wadudu wa ovyo ovyo. Yaani baridi lake kiasi kwamba ni kama huko Ulaya tu, hakuna mbu wala hakuna wadudu. Huwezi ukasikia Makete mtu anaweza kaumwa malaria kawaida kawaida. Na vile vile kwa baridi la huku bwana, wewe kama sio mtu wa baridi huwezi ukaishi, kwa sababu watu wengi wanapakimbia, kwa sababu baridi ni kali kiasi kwamba kuna muda ndio unaweza ukafua nguo ukaanika ukakuta nguo inaweza kusimama. Najua watu wa baridi wananielewa nikisema nguo inasimama, yaani nguo unakuta imekauka kama kaukau kwa sababu tu ya baridi. Na kuna muda kama mwaka jana ilifika kipindi hadi snow ndogo ndogo, yani vibarafu vidogo vidogo vilikuwa vinaanza kuonekana. Yaani mtu na unaamka asubuhi unakuta majani yote ni meupe, ukigusa vizuri unaona kabisa kuna barafu, na vile kuna vile vyanzo vya maji unavikuta kabisa tayari vimeshaganda. Hii sio Ulaya, hii ni Tanzania. Kuna sehemu inaitwa Makete, mkoa wa Njombe. Kama wewe ni Mtanzania na unapenda sana baridi, basi list yangu unaweza ukatembelea hizi sehemu ili kuweza kupata experience na kuiona baridi, je, inakuwaje, na hii itakufanya upate kujua zaidi na kuenjoy sehemu zenye baridi. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory, chaneli yetu inaitwa Cruz Mastory. Subscribe ili uweze kupata content nyingi kama hizi. Chao.